Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Kwa sababu 10% ya mikopo hatupeleki kwa wahuni wachache wanaodhamiria kupotosha ulimwengu. Tunapeleka kwa wale wengi waliojituma kufanya kazi kwa maslahi yao na kwa maslahi ya Tanzania. Na hiyo ndio agenda. Kwa hiyo mkija mkaona kuna kamotomoto kana fukuta fukuta, mjue tu tunanyoshana sawa ili tuache kudhulumiana. Sasa mwisho nikasema hivi, ninyi wafanyabiashara wa Sido, mimi nataka kodi ya 50,000. 50,000 tu. Najua mmepangisha 600,000, 500,000, 400,000, mimi nataka 50,000 tu. Ambayo katika 50,000, 25,000 mtakata wenyewe mjirudishie gharama za ujenzi kwa kila mwezi. Au 25,000 ndio mtuletee sisi jiji, zitusaidie kuweka taa, kuweka barabara na kuweka huduma za maji kwenye hilo soko. Napo hawataki. Mwisho nikasema sisi Wahehe tunasema kwamba kumpinderu noge lweki, yani kwani yani hata ipendeze ili iwe nini, yani nikubembeleze ili kiwe nini, labda mwisho wa siku nifaidike nini labda. Mmeelewa? Nikasema sasa hatua ya kwanza, hawa viongozi ni wahujumu uchumi. Pili, wanahatarisha amani ya mkoa wa Mbeya. Na tatu, nikamatieni ili nikute wote wako ndani, alafu ndipo nianze kuongea na mfanyabiashara mmoja mmoja anayetaka. Kwa hiyo kutoka sasa nimeamua sasa yafuatayo. Naomba niwaambie tu kweli, hawatarudi kufanya biashara kama una leseni na una TIN, kwa sababu nimekubembeleza, umeshindwa kubembelezeka. Na ukileta ujanja ujanja, chombo cha dola utakiona kazi yake. Nimefikia hatua hiyo kwa nia njema. Nadhani mmeanza kuelewa kidogo kinachoendelea. Lakini ukienda kwa wafanyabiashara wale wenye nia njema wanaolipa kodi kwa wale madalali wale maskini wa Mungu hata hawajui lolote. Lakini nataka tuwatengeneze wawe kwenye mfumo bora, mfumo imara, na wakitulia na wao nimesema watengewe milioni 30 waanze kupewa kama mkopo kwenye hatua ya kwanza. Huo ndio uongozi. Kwa hiyo ndugu zangu, mnapojengewa uwezo zingatieni vizuri sana. Mnajengewa uwezo kwenye mambo mengi. Nimemwona mtu wa bima ya afya hapa. Kuna mambo ya afya, kuna mambo ya bima kwa ujumla wake, hata waelekeza vizuri kwenye mambo haya ya ujasiriamali. Lakini ukiwa mjasiriamali mwenye dhuluma dhuluma, huna hofu ya Mungu, wewe muda wote ni maneno ya uongo na uchonganishi, biashara yako utaishia kuuza matunda yanayooza kila siku.